Guys, leo utaonyeshana jinsi ya kuweza kuzima window update ili panapo ambapo utaweza connect na internet kwenye bando lako, kwenye PC yako au computer whatever, lisiweze kwenda kwa haraka. Maana usipozima hiyo window update, mwisho wa siku unajikuta internet inakuwa MB zako zinakuwa zinaliwa sana kwa muda mfupi bila kufikia malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea katika matumizi yako ya internet. Kwa hiyo ambacho takiwa ufanye ndio kwenye this computer hapa, left click, right click, right click, right click itakuletea neno manage. Manage, uta press the word manage. Baada ya kupress manage utakuta computer management hapa system. Kwa hiyo utakachofanya, nenda kwenye service, bonyeza kaka mshale, utaona services WMI control, nenda kwenye service. Service hizi ndo program au ndo application ambazo zinakuwa zinalani muda wote. Kwa hiyo kuna ambazo zinatumia internet, kuna ambazo hazitumii internet, lakini huo huo muda ukiwa unatumia zinakuwa zina. Kwa hiyo ambacho utakiwa ufanye, shuka mpaka huku chini, utakutana na kitu kinaitwa window update. Window update hichi hapa. Ukifika kimaki, ukikiselect una right click, right click, utakuja kwenye properties. Bonyeza properties. Ukishafika properties, nenda kwenye startup type, utaona kuna general, logon, recovery, defense. Nenda kwenye general. General hapa utashuka chini hapa utaona kuna kitu kinaitwa startup type. Startup type ndo una select. Kuna automatic, kuna automatic droid, kuna automatic, kuna manual, disable. Ukiweka disable manake una disable nini? Una disable window update. Alafu una press stop. Stop, ukimaliza press stop unaona imekuletea stop, apply hapa. Ukisha apply stop, press stop, then piga okay. Kwa hiyo ukirudi hapo unaona kwamba window iko disabled moja kwa moja irani. Kwa hiyo press okay, then unaweza uka connect internet yoyote. Unaweza ukarudi kwenye network connection kama unayo, uka connect hapo, utaweza kuweka bundle utumie mpaka at maximum kulingana na content zako ambazo zitakuwa.